We. It's too hot. My fans, unajua leo iko kazi mingi, hata sioni vizuri. Okay. Inaitwa Coast. Kila mtu anabishana na mimi. My fans, are you people fine? Are you people fine? Fine, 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 fine. Welcome again back to this YouTube channel. I have two things here to discuss. Number one, the issue of huyu mganga mpya amekuja kwa studio, Senior Dave Studio. Niliona wengine walikuwa na laumu Senior Dave sana, but haikuwa kupenda kwake. Amesema pale Champion ndiye alifungua mlango, na unajua mganga anaweza fanya chochote ili ya kuconfuse, ili hadi ufanya ile kitu fans wataona ni mbaya zaidi. Mafans wataona na this guy anaharibu kitu mahali, na hiyo ni kawaida kwa sababu mganga, mimi najua I can say even the book of Jeremiah kuna waganga, kuna mganga imequoted. Okay, so mimi niliona hiyo show ya jana usiku. Kuna kitu niliambia Senior Dave na nadhani ata pick to up na atajua hiyo kitu ni serious ambayo nilimwambia hiyo. What I told Senior Dave last time, kama ako kwa live ya usiku ahakikishe ako na pastor hapo. Unajua sasa sitaki mwenye anapea Dave stress, anamtusi, anamwambia hivi, Dave is confused kwa sasa hivi. Ako na stress ya familia yake, ako na stress ya waganga anamsumbua huku, ako na stress ya fans wengine wanamsumbua. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana ambayo Dave anapitia. Dave anapitia mambo mengi sana. So that's why I don't want someone who is giving him stress. So yeah, tuseme binadamu wanga unaweza kosa. Tunaweza laumu Senior Dave, maybe ameumbwa hivyo. You know? So kuna watu wameumbwa tu hivyo. Sasa mimi sioni makosa ambayo alifanya. Yule mganga alikuja tu kwa studio au kuambia Senior Dave anakuja. Alafu by bad luck Champion akafungua mlango. Unajua yule mganga ni dangerous hata kuliko Nguku wa Ngoli. The design nimeona Champion amelia na yule Elvis Kitejpai sijaiona kwa maisha yangu. Ndio maana Riaga alisema ile wakati Dave apeleke Elvis kanisa ongezewe nguvu zaidi. Akuwe strong. Manake niliona jana ile live ya Nguku wa Ngoli na live ya huyu jamaa huyu mganga wa jana ilikuwa tofauti sana. Ndio unapata wengine bado wananipigia simu na wananiambia, sasa wewe umeamini Mark sana. No, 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 umeamini Joshua sana. Sasa mtu kama huyo surely, wacha tena nikuulize kwa upole. Mtu kama huyo nikimtusi mimi ni mbaya? Mtu anakuuliza, sasa wewe umeamini Pastor Joshua sana? Wewe kama wewe ungekuwa wewe unaweza mjibu aje? Nimesema leo sitaki kisirani, sitaki nimuite jina na sitaki nitoe maneno mengine ambayo itanizidi. Maana yake mimi ukiingia kwa roho yangu naweza kuongelelea in a day even mara 10 ukinikasirisha. In a day naweza kuongelelea even mara 10. Sasa mimi sitaki mtu ambaye ananikasirisha. Sometimes we just have to be very very serious with what we are saying. Wewe ukinipigia simu umeniuliza, sasa wewe umeamini Pastor Joshua, unataka niamini nani? Wewe uliona tu venye Pastor Joshua aliingia pale. Pastor Joshua ni mtu ambaye anasema chomeka na moto, unaona chomeka real. That guy is very, very, very dangerous. That pastor is a serious pastor. So huwezi sema is not a good pastor. That guy is a serious pastor. Ni yeye ni mtu wa Mungu real.
Kama unasema sio mtu wa Mungu, mbona Mkongole amemuogopa? Mkongole amemuogopa. So let's sometimes we must mind our talks, what we are talking about, what we are discussing, what we are commenting, what we are calling someone to tell someone. If you are calling me, tell me something ambayo inaweza saidia mtu. Usiniambie kitu ambayo hata wewe umejua vizuri. Hii kitu naambia Simeon ama naongelelea kuhusu hii pastor ni kitu ambayo hata Mungu mwenyewe anaweza nipunish. So wewe ukisema sasa, wewe unajua mbele bila huyo pastor huyo nani angetoka pale, huyo mganga angetoka. Sasa wewe ukinipigia simu unaniuliza wewe umeamini huyo pastor? Sasa hii ni swali gani? Unataka nikujibu aje? Sasa mtu kama huyu mafans nikitoka na yeye utaniambia mimi ni mbaya? Hmm? Utaniambia mimi ni mbaya? Eh? Sasa let's discuss something. Usiongelele pasta vibaya. Pasta anaweza kulaani. Eh? Usiongelele pasta. Pastor Joshua is a true man of God. Na nashukuru Ndolo sana kwa sababu Ndolo ametufanyia even Ndolo tumemjua, lakini kuna tunda ambayo ametuacha nayo sisi. Hmm? Ametuacha na kitu ambayo tunaweza mkumbuka nayo hata kama ni mtu mbaya kiasi gani. Eh? Tunaweza mkumbuka na Pastor Joshua, manake bila huyu Ndolo hatungejua Pastor Joshua. Ndolo ametusaidia kabisa. Eh, watu wanga wanaweza badilika. Tumwombe tu. Ndolo kitu ambayo inasumbua ni kitu moja tu. Ndolo alizaliwa kwa uganga, amelelea na uganga. Sasa ni ngumu sana kutoka once. I'm coming up with that analysis kwa sababu Ndolo alisema Kongolo is either aokoke ama afe. Eh? Suluhisho hapo ni kuokoka. Akuja fanya testimony venye aliua watu. Mimi hiyo nitafurahi sana. Lakini kwa sasa hivi let's pray for Senior Dave. Let's pray for Senior Dave seriously. Sikudanganye. Senior Dave akona stress. Hawezi sema tu hapo. Senior Dave ni mtu ambaye ananyamaza. Hmm? Hutasikia anaongelelea ndoa yake penye Anita anatangaza huko nje. Hautasikia. Senior Dave is really mature. Senior Dave is mature. Sasa tumpe tu encourage. Tumpe tu encouragement na najua kila kitu itakuwa sawa. Na tukizidi kumtusi kumfanya nini, mtu anaweza kupata stress. Unaona baba akafua ameanguka chini kwa sababu ya stress ya bibi yake. So I'm coming also up with that analysis ya huyu baba Kafue because this guy it seems like alipenda huyu bibi yake sana. Sasa mimi life ya jana, mimi kitu naweza rudia Senior Dave ahakikishe kama anakuwa na life ya usika, jui kitu gani itatokea, akuwe na pasta hapo. Kama kuna kitu mbaya itakuwa imetokea, itakuwa ngumu kuma affect. Alafu mwambie Champi achana na kubishana na waganga, hajui mganga ni nani, aache kabisa. Sasa niliona video nyingine pandika na ara. Sasa sio Champi anapitia mambo mengi, eh? But mimi nimependa urafiki ambayo umepea Champi. This is a true upendo, upendo wa ukweli, sio upendo ya uongo. Hiyo ni upendo ya ukweli kabisa. Sasa Senior Dave, oh, just take this my advice for free. Try to have pastor there na usiku. Hatuwezi sema uweze fanya live na usiku, manake pia hapo ndio unapata mapato yako. Kuwe na live ya usiku si mbaya. Hatutaki hiyo studio yako pia ikuwe na vurugu kama ile studio nyingine na usiku. Kitu tunataka hakikisha anytime utakuwa na live na ya usiku, make sure your Pastor Joshua there. Mimi nakuombea Elvis apatikane na mambo iendelee vizuri. Mimi sijawahi ona ukifail kwa kesi yako, kwa kesi sababu unafuatilia. Unahakikisha umefaulu na umepata kitu ambacho unataka. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about huyu Baba Kafue. Thank you. Subscribe this YouTube channel, like and share.